Naam, karibu tena mtazamaji, na sasa tuelekee viwanjani. Mwanariadha mwenye kasi zaidi barani Afrika, Ferdinand Omanyala, ameanza vyema mashindano ya mchujo wa mbio za Jumuiya ya Madola kwa kushinda mita 100 kwa muda wa sekunde 10.2 na kufuzu nusu fainali. Mashindano haya yanatumika kuchagua timu ya Kenya itakayowakilisha taifa katika mashindano yatakayofanyika huko jijini Glasgow, Scotland kuanzia Julai 23 hadi Agosti 2.
It's been all over. So we've had such a good season this year, and I'm just looking forward to see what's unfolding in the next part of the season. So today was all about just getting through the rounds, easy runs, and going into the semis tomorrow. Been mostly focusing on the low altitude training areas because that's where we compete in most of the races. So that's why we decided to shift our camps to low altitude areas.
Kuwin haikuwa hata plan yangu, so nilikuwa tu niingie top 5, but nilikuja nikasikia mwili, kumbe nilistukia tu nimewon.
Today we have a limited number of 49 athletes. Though with athletics we feel that it's very few, but according to what is happening in the Commonwealth Games, we understand this is the biggest contingent by Kenya team in all sports. And we are also satisfied. We would have requested for more, but what
Bingwa wa zamani wa dunia.